Hatuwezi kuwa na watu ka Steve Simple Boy wanapata watoi.
No, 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 no.
We can't have people bring no, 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 no.
Yeah, don't go there. Don't go there.
You know him personally?
He's a human.
Ah, fuck humans. Human beings are a waste of time. Nika
My small brother and a very good friend of mine, Stevo Simple Boy and the family. Now, as the host, and of course, and as a big brother, I'm not going to divert the attention and look for a blaming, for somebody to blame, either my guests or my production team. I'm actually going to take the blame myself as Dr. Ofweneke and as the host. I know this is what is expected of me as a brand and the respect and the honor that the brand has been accorded over the years. And I know and I believe and I take full accountability that I should have reacted in a much better way as a big brother in terms of protecting Stevo Simple Boy as a brand and actually protect him even from a man to a man. So I do take full responsibility in fixing this, and directly to Stevo Simple Boy, small bro, you know how much I celebrate you, you know how much I have been a big fan of yours, you know how much we have long phone calls in terms of your life and even just standing by you as a brother. And today I take this from man to a man. I want to apologize to you and your family, and more so to your newborn kid, for any statements that were made that have actually bruised you, that have actually made you feel.
Mpenzi mheshimiwa wa Entertainment East Africa, na kushukuru kwa sababu umelike, umesubscribe. Na nadhani umeangalia katika mtandao, kuna suala ambalo limekuwa likizungumziwa sana, ambayo ni matamshi yake Andrew Kibe akiwa katika podcast na Daktari Ofweneke ambaye anafanya kazi pale Cape Media, that is Radio 47 and TV 47. And nadhani umeona, labda kama hauna habari, umeona wengi wakimwelekezea makombora ya maneno Andrew Kibe kuhusu matamshi yake dhidi ya Steve Simple Boy ambaye ni msanii mkubwa. Kumbuka kwamba Steve Simple Boy ameoa ama ameimba nyimbo nyingi sana by the way, Mihadarati ikiwa miongoni mwa nyimbo ambazo Steve Simple Boy amezitoa. So katika ile podcast, hayo matamshi ambayo umeyasikia ndiyo ambaye alimwelekezea Steve Simple Boy akisema kwamba Steve Simple Boy hafai kuzaa. Hakuna mwanamke ambaye anafaa kuzaa na Steve Simple Boy kwa sababu Steve Simple Boy ana sura mbaya. Jambo ambalo lilifanya Daktari Ofweneke akajitokeza rasmi, ameomba msamaha to the public apology kwa sababu podcast ilikuwa yake. Hadi sasa Andrew Kibe hajazungumza chochote ama neno lolote kuhusu yale ambayo aliyazungumza. But I've seen many many people wamekuja, wamejitolea, wamesimama na Steve Simple Boy, mmoja wao akiwa ni wacheshi mbalimbali. Nimeona Ngare, askari ni binadamu. Actually, I've seen most people, wacheshi wengi, nimemwona Akothee, Nadia, wasanii wengi, OG, Khaligraph Jones ni miongoni mwa wale ambao wamejitokeza na kumsifia Simple Boy for being calm and also acting maturely. Actually, Steve Simple Boy aliaddress this issue akasema kwamba he did not choose, hakuchagua kuzaliwa na sura mbaya, hakuchagua kuzaliwa vile ambavyo yako, alijipata tu, kwa sababu hamna mtu ambaye anatuma mwaliko jinsi na vile ambavyo anafaa kuzaliwa. Jambo hilo limezungumziwa sana. Nadhani watu wengi wamemkashifu sana Andrew Kibe kwa matamshi yake ambayo si ya mazuri, reckless sentiments against a fellow man. Nimeona katika mtandao wengi wakisema kwamba Andrew Kibe ni gay, yeye huwa anadili na wanaume. But mimi pia najiuliza kama mchambuzi wa Entertainment East Africa, how can you demean your fellow man that way? A man does not need to be beautiful or handsome. Mwanaume unakuwa handsome kwani wewe ni mwanamke? You don't need. But nataka kuungana na wale ambao wamempa moyo Steve Simple Boy Kwa kuambia kwamba hatukuchagua tuzaliwe jinsi ambavyo tulivyo. Yote ni maumbile yake Mwenyezi Mungu. Stevo Simple Boy, family is everything, zaa watoto hata 100 na mtu asikutishe. Andrew Kibe so far hana mke, umepiga hatua nyingi zaidi kumshinda. Labda ni wivu ama mambo mengine ambayo wewe labda huyajui. Lakini many people have come out to castigate Andrew Kibe kwa matamshi mabaya kwa Stevo Simple Boy. Sijui wewe kama mtazamaji wa Entertainment East Africa ungeambia Andrew Kibe nini? Because alisema kwamba Andrew Kibe alisema kwamba Stevo Simple Boy hafai kuzaa. Nadhani umesikiliza hiyo video hapo mwanzo. Wewe ujumbe wako kwa Andrew Kibe ni upi? What do you feel like telling Andrew Kibe? What is your message to Andrew Kibe? Ungepata Andrew Kibe moja kwa moja, face to face, ungemwambia nini kama mtazamaji wa Entertainment East Africa? Ni ujumbe gani uko nao kwa Andrew Kibe? Andika ujumbe wako hapo chini, nitausoma, utanitengenezea next video. Thank you for liking and subscribing. Na please subscribe.